Lakini mbona watu abauzake tena hapa? Aka kainchi aweza kukuta hata jirani kwa inje. Mango ya bei. Ni hatari kabisa. Bo hizi siku kwanza kuuzisha siuzishe. Batoto batasoma ai. Mango ya bei, mango ya bei. Tena ni mango za mzuri lakini hawezi ataona mtu anakusalimia maana kuangalia. Mango ya bei. Sijui hata kama watoto wangu watakula nini leo, mbona ni hatari. Maisha iko nguvu, vitu vinakuwa nguvu sana. Depuis corona ifikie, yani vitu vinakuwa nguvu nguvu sana. Ni jambo sana. Unaweza uza papa? Hawezi uza. Mango ya bei, mango ya bei. Mango lakini depo ninaweza tembelea mara nini zamai mimi nakosa ndapata hata maji ya kunywa wapi? Nifanye nini lakini? Mango ya bei. Abajue Swahili. The closest sell. The closest mango ya bei. Hivi vitu vinakuwa nguvu, marefu nikimbie hii maisha. Ndakimbia hii maisha. Vinakuwa nguvu sana juu sijui tufanye nini. Sijui kabisa. Tuko dozisha mango ya bei, mango ya bei, mango ya bei. Batu waonekana hata wanakuwa sawa ni biko kama wapi. Mango ya bei.
Petit garçon.
Jambo jambo papa.
Jambo jambo.
Uko bien?
Ndio ndio.
Ya, uko salama?
Na ndio, habari gani?
Niko mzuri na wewe?
Niko bien.
Niko dozisha mango za mzuri, unaona gisi nipendeza.
Mimi naona.
Ukivala unaweza toka bien.
Ndio.
Usho mimi na mwili yako kuna mwili ya hivyo, ukivala nguo ya hivyo itapendeza.
Acha kusema.
Nikupe uone.
Nipatie kwanza.
Haiko bei, ni kasando lake tu. Kapesa kadogo sana. Kasando lake.
Toka nione kwanza.
Toka nje papa, toka nje. Mimi napenda kama kilia saba wewe.
Iko bien. Ndio maana hii
Ndi? Ile unataka uone na hii papa? Njoo hii.
$100.
Ngoja ngoja. Acha kwanza kilia. Na uona na ile papa. Ya ile ni sando lake.
Ni $100.
Na ile ni sando lake sababu. Sando lake, sando lake.
Bora $100 ku bei. Nipo hawezi punguza hata ku $10.
Di dolari.
Mm. Unaona $10.
Sasa wewe utatembeza gari ya hivi kisha uanze punguza vile za masikini.
Mbona unaanza kukosa dau, petit garçon?
Mimi siko niko nakwambia kweli.
Tuone kwanza hii, tuone kwanza.
Pima na hii, pima na hii, pima na hii.
Kamata hii. Kamata kwanza hii.
Okay. Ile noni ya mzuri unaona? Iko na ile na ile utanipatia tu 80.
Hii nayo ngapi? 80.
80.
Petit garçon, mimi nakupatia $5. Unaona? Deal cash cash. Tunamalizana sasa.
Inje wanataka majaribu.
Eh? Si tunaongea tunapunguziana, petit.
Ulitanipaga papa?
Hmm? Ngoja tuzione.
Dola 15 kitu ya sando lao ni dola 15.
Sikia kwanza, si tunaongea.
Eske uko bien?
Tunaongea, tunaongea.
Uko bien?
Tuone kwanza, tuone kwanza hii, tuone kwanza hii.
Ulikuwa unasema yeah, ona hivi.
Eh, iko bien.
Bei ndeza kupunguzia ambayo hii ni ya sando lao unaweza nipatia septanti.
Tena iko kilo. Iko kilo kabisa.
Ni najua. Ile ni ile ni kweli.
Eh, kamata kwanza. Kamata kwanza hivi, kamata kwanza hivi.
Okay.
Iko bien kabisa. Iko bien.
Okay.
Chunga kwanza. Kamata kwanza. Chunga kwanza, sogea kwanza, sogea pembeni. Sawa.
Maana yake auze tena.
Eh? Chunga.
Papa, ulikuwa unasema bei gani? Ndaweza kupunguzia papa.
$10 kwa zote mbili.
Di dola yako zote mbili, kitu ya sando lake.
Eh. Eh. Sikuongea, petit garçon.
Unagonjwa. Mimi naona unagonjwa. Hiyo majaribu anasema majaribu. Majaribu ya kasa.
Napendi $10.
Toka pale. Niza kutia. Oh Mungu nipe hekima papa. Mungu sasa lakini hii maisha mtu anajikaza anatafuta. Batoto watakula nini leo? Mungu. Depo asubuhi mimi nalangula vitu lakini papa toka mbele yangu. Toka mbele yangu ndeza kunani?
Sawa basi, kama unakataa, wakatala pesa, petit. Hii ni
Ufanya taxi do angukie Rwanda wewe tumbavu.
hii si hii ya Kuranda, hii ni Bulaya.
Toka mbele yangu. Toka usinijaribie pepo.
Sawa sawa basi.
Kwa jina la Yesu.
Okay, ndaongeza si $5.
Mimi nasema toka mbele yangu. Kinijani sema chuguzi tunapitia mambo kama hii. Unafanya unalangula kitu ukulisha familia yako, wengine wanaweza kukujaribia. Asa Mungu, watoto yangu watakula nini? Niliacha kunyumba hakuna kitu. Batoto Mungu wangu, mbona mimi nateseka? Sasa Mungu unanipatia bibi, unanipatia watoto lakini unashinda nipatia gesi ya kuwashughulikia. Mungu mimi nachoka. Ndakimbia hii maisha. Mungu mimi nachoka kabisa, mimi nachoka, sitakudanganya mimi nachoka. Njoo unaona tu mtu kuna anataka kufa tu na stress, unaona stress zinaua tu mtu. Juu ya hii maisha unapatia watu.
Mtazamaji mwenye redio, hii ni TV Bisodo, inapatikana na kati ya mji wa Vancouver. Sasa kwa siku ya leo sasa tunaongelea ajili ya uchawi. Eske uchawi ni nini? Na tutafanyaje tumalize uchawi? Sababu watu wengi wameongea ajili ya uchawi na imeleta changamoto nyingi sana ndani za familia ya Wakongomani na familia zingine za Waafrika wote katika mji wa Vancouver sababu ya uchawi. Sasa tutafanya aje tumalize hiyo utata? Uchawi ni nini? Na uchawi tutafanya tumalize? Basi mwisho wa siku basi kuna mzee hapa nimeona yuko napita, basi wazee wanasema wazee wa Kikomala wanaongea mingi sana, basi tumuite huyo mzee, maybe atatusaidia ajili ya uchawi, atusaidie.
Depuis siku nilinanunuza hiyo nani hiyo hii manguo za chenda sana.
Babu,
Jambo papa, unataka uze nguo? Niko na chama nguo za mzuri. Jambo.
nguo, jambo, habari?
Mzuri uko bien?
Niko sawa kabisa, alhamdulillah.
Mimi nafurahi kukuona. Jina langu Papa Kanyanga.
Aha.
Mimi nataka manguo unaweza uza?
Basi nguo basi ningenunua mzee baba, basi mwisho wa siku kuna kitu nataka unisaidie.
Nzini ile.
Tuna shida sana hapa mwa huyu mji huyu.
Shida gani? Nini inasumbua? Nini inasumbua? Ya nini?
Ina kitu kimoja kinatusumbua sana.
Unajua mimi nakuwa mtu najua mingi. Kukomala kuota mandevu za mweupe za hivyo ujue niishipitia mengi. Ulitaka nikusaidie na nini? Ngoja kwanza.
Hii acha baki basi.
Tuko nje ku television.
Hii
Hii ni nini? Si kamera hii.
ni televizio yangu, ni radio.
Biko natuona.
Anakuona tu sana.
Ngoja kwa nisalimie kwanza mani bibi yangu. Bibi yangu mimi nakupenda sana. Uko bien? Habari ya watoto. Biko bien? Maka bibi yangu naona sasa niko live.
Anakuona uko live sasa, anakuona tu sawa.
Niko ku television.
Inaitwa televizio Bisodo.
Television Bisodo. Niko ku television Bisodo.
Basi nilikuwa nataka niseme nina shida moja, nilikuwa nataka unisaidie.
Ulitasema shida gani papa, niambie. Mimi niko hapa nikusaidia shida yako. Shida gani?
Si mimi nimekuona umepita hapo, najua wazee wanajua mingi, basi nikakuita basi unisaidie.
Ya, niambie nini?
Tuna shida ya uchawi, uchawi unasemekana sana, sijui kuna uchawi, kuna nini, sijui watu wanarogana huko. Basi tutafanya tumalize hiyo uchawi.
Ile neno uchawi sasa mimi nasikiaka. Sasa mimi nasikiaka tu ile neno, mimi sitakudanganya. Mimi nasikiaka tu mimi na ubutundu inaanza tokota. Na sasa mambo nafunga naka. Sasa mimi nasikiaka neno buchawi. Ile neno ni kwazaka sana juu nikiangalia bie buchawi ni kitu inaharibisha sana watu mwa hii dunia. Unisikia? So janjo buchawi na kiaje kuta buchawi buko na aina za mingi. Watu wanachawika lakini wanachawika mu njia ziko tofauti. Unanielewa? So ulitaka nikusaidia aje sasa?
Nilikuwa nataka basi tusaidie, tupatie mashauri kidogo, tujue uchawi uko haupo, ama tutafanya aje tuache utata wa uchawi.
Sika, ya kama kesi nilikwambia ke watu wanachawika mu njia za mingi, mchawi kuko buchawi unakiajikuta kila mtu kuna gisa na chawikaka.
Tusaidie sasa.
Na kila mtu mwa hii dunia mimi najua kama kila mtu ni mchawi. Kumbuka niko mzee, nilishapitia mengi, nilishaona mengi. Unasikia? Tuko TV nini tena?
TV Bisodo.
TV Bisodo. Lakini shida mnashimamishaka watu mpatie hata maji ya kunywa, lakini acha nikwambie, buchawi unakiajikuta unaenda mkanisa. Unaembaka mkanisa. Unakuta kadada kanembaka mkanisa. Lakini kwenje ka kwanza kutosha mamimba. Ile kwanza ni buchawi. Unanisikia?
Mimi nakusikia kabisa.
Unakuta mama anaembaka anakuwa mkanisa na anatabiriaka sana make njo wa kwanza, lakini haache kuongea kuteta watu mubaya siku watoto ya watu. Ile kwanza ni nini?
Ni uchawi huo.
Unakuta baba mzima alishaoa, iko na bibi, iko na watoto, lakini haache kutembea kubudada wa mkawetie. Ile ni nini?
Uchawi.
Buchawi iko mingi, watu wanachawika munjia za mingi. Unakuta mtu muko familia lakini haache chuki, kuchukia familia mtu mwenzako wa familia. Unasikia ile nini?
Uchawi.
So uchawi sio mpaka tu mtu akuue ama akuuie mtu, lakini uchawi ni ile tabia mubaya, kale ka tabia kabaya kenye uko nako. Unakuta kaka tu mzima wa kujiheshimia. Uko unanisikia ama unisikia mzuri? Kameramani alishakula, mbona anaonekana sema anachoka?
Mimi nakusikia. Au ni wa kwangu huyu huyu anashimamia TV Bisodo, sina anatizama tu wewe.
Ulikula ba? Okay.
Ongea tunakusikia tu, wanakuona huku. Wanasikia mashauri yako. Unaongea mashauri mazuri.
Anaonekana anachoka, anaonekana anachoka. Ona miguu yake kuna Okay.
Ah, bado hajachoka, yuko sawa tu. Yuko sawa, haina shida.
Ya, so unakuta kaka tu mzima, ye ule tu na kadada ka watu miaka 10, miaka 15, lakini hakaoa na kapoteza tu wakati. Ile ni nini? Ile ni uchawi. Unakuta kake kuna jazo mkanisa, lakini sana maliza anaenda kunya kaboke. Unajua kaboke?
Kaboke mimi nakajua.
Unajua kaboke?
Nakajua sana.
Yeah, ile ni nini?
Ni uchawi.
Uchawi iko mingi. Lakini nikwambie papa, Unanipotezea wakati jua unuzia kitu na wako mchawi. Acha niende.
Subaki bado hatujamaliza mashauri yako mazuri. Wewe subaki hapa.
Ya, mimi ni mzee.
Eh, si ndio ubaki tumalizie mashauri.
Na kama ukitaka shauri yoyote nitafuta.
Papa, unaweza kuwa na neno ya mwisho ya kutuambia tufanyaje tumalize hii utata ya uchawi? Unaweza kuwa na neno ya mwisho kwa kutusaidia kwa jamii ya Wakongomani, wa Nigeria, ya kwa Afrika kwa jumla. Tufanye tumalize utata ya uchawi.
Ndiyo, niko nayo na kitu ndaweza sema kumaliza tabia ya uchawi, kama vile katabia kachafu kenye huko nako kenye unajisikia kana kusumbuaka, ni kuomba. Maombi ndio fungulo ya kila kitu. Unajikaza, unaomba, unajitia mumungu, ile tabia mchafu yenye uko naye inashaka shindwa kuisha ama kushanje muweye itaweza isha, na njo uchawi yako. So wenda bapatia ni maombi. Unasikia? Ni maombi. Mimi naombaka mara sekanseki kusiku. Ikwe asubuhi, mchana, magharibi, kila wakati. Jo ile papa. So watu waombe na wewe ujikaze uombe ile tabia mchafu ya kupotezeana wakati bila kuuzia mtu mweko unauzisha biashara na unajua ifua kulisha familia yake, uiache ile kuchawi.
Asante Papa Kanyanga, nafurahi tena papa. Ndio Papa Kanyanga.
Ndio.
Asante Papa Kanyanga, mimi nafurahi kwa mashauri yako.
Asante. Okay.
Ah.